Sasa hivi mvua za El-Nino ndo hizi zinatangazwa tena, zinakuja tena kwa upya.
Tulilalamika kwa serikali kwamba wakasema kipindi cha mvua kikiisha watakuja kutusaidia. Sasa sijategemea wanasubiria tena tuje tuondoke ndo waje watuzike au vipi, kwa sababu hali ni mbaya.
Ambao nimewatembelea wananchi walioathirika na mafuriko, ambapo pia serikali imeahidi kwamba itawatengenezea barabara, lakini mpaka sasa hivi wamekereka kusubiri ahadi ambazo hazina mafanikio. Na wananchi hawa basi wametoa changamoto zao hasa kuhusiana na barabara au maeneo yao kuharibika, ambapo pia wanadai kwamba watoto hata ni hatarishi kwao wakati wa kwenda shuleni. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Tunapata changamoto kubwa kwa ajili ya barabara hii. Barabara hii ilikatika kuanzia tarehe 23 mwezi wa tatu mpaka leo barabara hii haijatengenezwa. Wameleta vifusi wakaviweka hapo. Sasa hivi mvua za El-Nino ndo hizi zinatangazwa tena, zinakuja tena kwa upya. Huu udongo itakuwaje? Sisi tunaathirika. Kila siku tunaenda kwa viongozi, tunaenda kwa diwani, tunaenda kwa mwenyekiti, lakini hatupati msaada. Tunaomba serikali tusaidie kufanya hili jambo, kuvuta hata udongo kurudishia huku. Makazi yetu yameharibika, lakini tumekaa tumetulia tukiwasubiria. Wanasema wanakuja, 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 hatupati jibu. Jibu letu tutapata lini? Msaada wetu tutapata wapi? Tunaomba serikali tusaidie, tutaathirika tena kwa mara ya pili. Tunaomba tusaidike. Serikali ya Mama Samia itusikie, viongozi walioko juu wanaohusika na mambo ya barabara watusaidie, tunaomba msaada wao.
Tatizo letu sisi tunapata changamoto hata yenyewe kwa watoto wa shule. Tukiangalia hapa darajani, tukiangalia hapa kwenye makorongo, hata watoto wanavyoenda shuleni unakuwa na wasiwasi. Ukiangalia yenyewe korongo, mtoto akipita unampandisha korongo na kumshusha, na ikifika saa 6 unakwenda kumchukua. Ukiangalia mpaka sasa hivi yenyewe mafuriko ilivyopita ile mara ya kwanza iliharibu mazingira, iliharibu nyumba, iliharibu kila kitu. Tulianza moja, lakini pamoja na hayo serikali ilituambia kwamba tunakuja. Tukiangalia kila sasa hivi tukisikia tu mambo ya El Nino tunaenda kwa mwenyekiti, tunaenda kwa diwani, tunaenda kwa viongozi wa hapa karibu, lakini wanatuambia tunakuja, tunakuja. Sasa leo sasa hivi kija mara ya pili, sisi tunaenda wapi? Maana mara ya kwanza tulipambana tukahangaika sisi kama sisi, na huku diwani akitusaidia na mwenyekiti. Haya ndio sehemu yao imefika, sehemu ya serikali ndio hii hapa barabara. Sasa hivi vifusi vimekuja hapa vimefika. Haya, sasa hivi El Nino ikija tena inajirudi kwanza, maana hizi vifusi vimewekwa hapa havijatengenezewa. Hiyo mafuriko ikija sinatuzamisha kabisa. Sasa tunaomba watusikilize sasa hivi tena, serikali ya Mama Samia ituangalie, maana sisi sasa hivi tuko hatiani. Ukisikia hata yenyewe upepo unavovuma, unavyosikia dalili ya El Nino kila siku ni taarifa habari yani unasema naama naenda wapi?
Lakini halmashauri yetu inashindwa kukidhi mahitaji ya wananchi, kwamba na maeneo yameathirika kabisa. Kwa mfano kwetu hata daraja ya kwenda hospitalini inaelekea kukatika. Ni moja ya kero ambazo zinazikabili. Sasa hivi ukiangalia hapa kwenye kata hii, miundombinu yote imeharibika. Viongozi wa serikali TARURA wale wamesha majukumu ya kutengeneza mabarabara, lakini imekuwa ni porojo tupu tu, kwamba leo kesho na kesho kutwa. Yaani ina maana kwamba sisi kama chama tunashinda hata kuhamasisha wananchi kuchagua Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa mwakani kwa sababu ya udanganyifu ambao unafanywa na viongozi ngazi ya wilaya. Kuna matatizo mengi, sio pamoja na barabara, maji, kila kitu ni kero moja kwa moja. Kuna shamba la mbegu hapa. Sasa hivi tumenyimwa hata njia za trespass za kupita. Shamba hilo limekuwa adui na wananchi, ambalo ni shamba la serikali. Miongoni watu wameathirika kwa sababu ya kupata pile. Mimi mwenyewe hapo ni mmoja ambaye nilipigwa na kuvunjwa mkono kwa ajili ya kutafuta shortcut ya kwenda nyumbani kutokana na mafuriko yaliyokata hizi barabara. Kwa mantiki sisi tunaomba kwamba serikali ngazi ya juu, wilaya, iangalie kata tunaathirika. Sisi kwamba ni watu ambao tumehamishwa huku na Nyerere mwaka 67. Hatujui mahali pa kuhamia, sisi ni kama tumeletwa huku na kuwekezwa hapa. Labda sasa jua tuambie basi tuhamishwe tuondopelekwe maeneo mengine ambayo tutakubaliana hali na mazingira yaliyopo.
William John Lukumai almaarufu MC Tido ni muhanga wa mafuriko mwezi wa 3 2023. Tulilalamika kwa serikali kwamba wakasema kipindi cha mvua kikiisha watakuja kutusaidia. Tumesubiri wa 7, wa 8, wa 9 hawajaonekana.
Sasa sijategemea wanasubiria tena tuje tuondoke ndo waje watuzike au vipi, kwa sababu hali ni mbaya, na hii matangazo ya El-Nino yani tunachanganyikiwa. Tukisikia mvua kidogo tu kidogo tunatoka. Tumejitahidi asilimia kubwa kutengeneza, lakini bado barabara zimeharibika. Shamba la mbegu tuna mahali tulikuwa tumetengeneza, wakaja tena wakaharibu, wamefukia hiyo barabara. Serikali tunaomba tusaidie, kwa sababu tulishaongea nao wakasema watakuja mwezi wa 7 baada ya mvua kukatika, lakini mpaka sasa hivi hawajaonekana. Na jana wamekuja wakasema skaveta wataleta. Sasa sidhani kama ni kweli, kwa sababu hali iliyoko ni tete.
Kama ambavyo mlizunguka kwenye kata hii tangu asubuhi, kama ambavyo wananchi wamekuwa wakiwasumbua na mkaamua wenyewe kuja kuangalia hali ilivyo. Ni kweli kwa Olturumet hali sio nzuri, na hasa tukitarajia kuwepo na mvua hii ya El-Nino na ambayo watu wa hali ya hewa wametahadharisha. Kwa Olturumet tulipata shida sisi mwaka huu, tuligongwa sana na mafuriko yale ya mwaka huu. Miundombinu kwa sehemu kubwa imeharibika vibaya sana. Kuna madaraja zaidi ya 4 yamechukuliwa na mafuriko. Na nashukuru kwa sababu adha ile ilipotokea, pamoja na kuwa kulikuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu, kulikuwa na uharibifu wa nyumba za wananchi wenyewe ambao wamepata shida ya mafuriko ya nyumba zao kuzolewa na mafuriko. Tunashukuru kwa sababu serikali ilikuja, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea, kwa upande wa TARURA kwa kweli imekuwa ni shida, hakuna kilichofanyika. Madaraja yote yale yaliyochukuliwa na mafuriko hakuna kilichoguswa. Ukienda eneo la Kishore, eneo la Kishori imetenganishwa kabisa. Hicho kitongoji cha Kishore ni imetenganishwa kabisa. Korongo limeanza kule juu mpaka polisi. Mvua sasa hivi ikinyesha, watoto hawataenda shule. Kuna watu hawataenda makazini. Kuna watu hawataenda sokoni. Ukienda Ekenywa, kile kitongoji kimetenganishwa. Kuna korongo linatoka Mwandet linakatiza katikati ya Ekenywa inaenda maeneo ya TPRI kule. Nataka nikuambie, mvua ilipokuwa imeanza kunyesha tu ile mwezi wa tatu na mafuriko yale yalipokuja, watoto walikuwa waendi shuleni kwa sababu watoto wa hicho kitongoji wanaenda shuleni ya Ekenywa pamoja na sekondari ya Osiligi. Lakini pia wagonjwa waendi hospitali mvua ikinyesha. Sasa hofu iliyojaa kwa wananchi, na ndio maana wanaosumbua nyewe waandishi wa habari, ni hofu wakichukulia experience ya mvua iliyopita, kwamba hata hii El-Nino sasa ikinyesha itakuwa ni tabu kubwa kabisa. Na tuliwaomba watu wa TARURA, tuliwaomba kabisa. Na eneo lingine ambalo limeathirika sana ni Seuri ukanda wa juu. Kuna korongo limeanzia kule Lengijave limekata katikati hiyo kitongoji, limeishia hapa darajani, daraja la redio. Lakini TARURA wenyewe walikuja wameongea na wananchi, wakasema watafungua hiyo barabara, na wakawaomba wananchi ile barabara ya darajani Cornerstone kwamba waondoe miti, waondoe ukuta na nini. Wakaahidi wangejenga ile barabara ya Cornerstone mwezi wa 7, lakini mpaka leo hakuna kilichofanyika. Tuliwaomba waweke kivuko pale kwa Israeli, lakini hakuna kilichofanyika hata moja, hata kurudisha basi ile miundombinu iliyokuwepo, wacha kuweka maeneo mengine ambayo hakukuwepo na miundombinu hakuna. Barabara ile ya hospitali mnakumbuka kwamba ilikuwa imekatika kabisa, lakini sasa hivi tunavyoongea imekatika ile barabara, hata magari hayapiti tena. Na mimi nimekuwa napiga kelele kabisa kabisa. Tumekuwa tukiandika maandiko mbalimbali kuwaomba, tumekuwa tukiwafikia. Nilishakuja na meneja wa TARURA kwenye ile korongo hapa lilotokea Kishori. Mpaka sasa hivi hakuna walichofanya, na walituahidi wangeweka kwenye bajeti. Tulishakuja na wao kwenye eneo lile la Ekenywa pale, wakaahidi wataweka kwenye bajeti, hakuna kilichofanyika. Ninyi wenyewe mmeshuhudia maeneo ya Ikiuchi nilipovurugwa pale kwa Losivu, daraja la TPRI, ukienda kule Mindeu ndio usiseme. Yaani kwa kweli mimi sijui maana ya kuwa na diwani, maana ya kuwa na viongozi wa kuchaguliwa.
Na hili nalisema ili mwenyekiti wangu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi asikie. Sisi hatuna sababu ya kuwepo huku kama madiwani. Kama sisi madiwani tunazungumza, tunaeleza changamoto za wananchi, lakini taasisi hazichukui hatua. Wananchi wanalalamika, sisi tunatukanwa kwenye mikutano, barabarani sasa hivi hatupiti, tunatukanwa na wananchi. Tumechoka kutukanwa, na iko siku tutachukua hatua. Bora hizi kata zikae bila madiwani, sababu hakuna sababu ya kuwa diwani wakati kero za wananchi unawapelekea watu wanaohusika hawachukui hatua. Ninyi wenyewe mmeshuhudia kelele za wananchi kule mtaani, mmeshuhudia nyewe kama waandishi wa habari pia wanavyozungumza juu yetu sisi madiwani kwamba hatufanyi kazi, lakini tunatimiza wajibu wetu. Lakini TARURA kwa kweli imekuwa tabu, tabu kabisa, na sio mimi tunalalamika. Mkitaka wapigie na madiwani wengine. Kwa Arusha DC hapa TARURA ni shida. Mimi ninamuomba sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu tangu juzi sisi madiwani wa kata tano tulimuomba, tumefanya naye kikao, tulimuomba aje azunguke. Amezunguka jana kote kwenye hizi kata, lakini majibu ya TARURA niliopewa jana kuhusu changamoto hizo za watu wangu, wanasema sisi TARURA tunashughulikia mambo makubwa. Mambo makubwa wanayoshughulikia TARURA ni mambo gani hayo? Wakati wananchi miundombinu tena na ambayo walifanya wao wenyewe, serikali yao huko nyuma imewawekea, wameshindwa kurudisha. Sasa hayo mambo makubwa ni yapi wakati watoto kesho kutwa hawataenda shule, wagonjwa hawataenda hospitali, watu hawataenda makazini, shughuli za kiuchumi zitasimama? Mambo gani hayo makubwa? Ninamuomba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Rais, kama atanisikia ataniona, atume watu waje kwenye kata hii wawasikilize wananchi, wayatembelee hayo maeneo yote yenye changamoto. Kama kuna namna ya kuchukua hatua za haraka, sio hizi hatua za mzaha na ambazo mimi naona tangu mwezi wa 4 ni hatua za mzaha tu. Iko siku wananchi wangu naamka nakuta mafuriko imewapeleka Simanjiro kabisa. Nawaambia waandishi wa habari, iko siku tunaamka mvua imenyesha, mafuriko imesomba watu, imewapeleka Simanjiro. Itakuwa ni hatari kubwa, ni mzaha mkubwa unaofanywa, na hii pia inachangia wananchi kuchukia Chama cha Mapinduzi, inawachangia wananchi kuchukia serikali yao bure kabisa. Lakini kumbe kuna watu hapo tu, kuna maeneo wanapeleka fedha nyingi, lakini maeneo yaliyopatwa na shida hawapeleki fedha. Kwa hiyo kusema ukweli, mimi kama diwani wa Olturumet, hali ni mbaya, na narudia kusema hali ni mbaya, na serikali isikie hivyo. Kwenye kata yangu hali ni mbaya, na narudia Chama cha Mapinduzi ambaye ni chama changu isikie hivyo, kwa sababu hata sijui kwamba kwa uchaguzi tunaokuja mwakani sijui tunaenda wapi, sijui tunaenda wapi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao watu wanachangia wananchi kuchukia Chama cha Mapinduzi na serikali yake.